Unakuwa bingwa ndani ya nchini kwako. Leo Yanga ameenda kukaa kileleni. Hakuna timu ambayo naamini, hakuna timu ambayo itaenda kumtoa Yanga. Tukishakuwa bingwa tunaenda kwenye kabingwa barani Afrika. Hiyo ndio principle ya klabu ya Yanga. Lakini leo tumeona gusa achia, twende kwao. Kwa msimu huu raundi ya pili manake dozi ni 4-4. Zilianza mbili, Kagera kapigwa nyumbani kwake, kaja hapa KMC kapigwa bao 4. Lakini jambo la pili tuangalie performance ya wachezaji kwa ujumla. Ile falsafa yetu unaiona kabisa Yanga kila mchezaji anapata nafasi anaonyesha uwezo wake. Leo umemuona kabisa katikati aliamua kufanya marekebisho. Kacheza na Aucho, kacheza na Mudathir Yahya. Lakini baadaye dakika 30 za mwisho, 30 za mwisho Mudathir Yahya ameenda benchi, hajaingia mtu yoyote, lakini umeona ubora wa Yanga Sports Club. Sisi tunaamini ndio klabu pekee ambao katika ardhi ya Tanzania tunaweza kuleta burudani na kuleta mambo makubwa zaidi. Ndio ubora wa Yanga leo umeonekana. Clement Mzize anaenda kuwa top kwa wafungaji wale wote, yeye anaenda kuwa juu yake. Kwa maana yake ubora wa Clement Mzize kila siku ambapo anacheza mechi unaona ubora wake unapoongezeka. Leo umemuona Max Zenga, Max ametoka kwenye majeruhi, mechi ya CRDB Federation amecheza, amefunga goli, lakini mechi ya leo ametoa assist 2. Huo ndio ubora wa Max Nzengeli, amekuwa man of the match. Kwa kipekee mimi namtakia kila heri Max Nzengeli kwa mechi ya leo na kuchukua man of the match.
Wakati mechi imeisha, lakini tunaona mazoezi yanaendelea, ni kama dakika 90 zitakuwa ndogo kwa Young Africans.
Sasa si ndio German machine? Yaani hiyo ndio German, yani hiyo German machine.
Kugusa achia.
Yaani kila mchezaji anatakiwa ahakikishe amecheza ndani ya dakika 90. Ukiingia dakika 5 kabla mpira kuisha, maana yake jasho lako lazima ulimwage dakika 85 zilizobaki. Ndio ile pale. Ndio kaida yetu. Sasa leo ndo raundi ya pili zimeanza baon. Kwa mtu ukichelewa chelewa. Huu ni mwezi Februari tumeanza, si ndio? Ukichelewa chelewa ukienda mwezi Machi maana yake tunaongeza dozi itakuwa 5 6. Kwa lazima uwai, waambie ndugu zako wawai. Tarehe 8 Machi wakichelewa maana yake zitaongezeka zaidi.
Wanasema unaongoza ligi lakini mnyama hajacheza.
Sasa kesho unajua kesho hamna mechi. Yaani tusidanganyane, kesho ni mechi ya Adeni pamoja na Lage. Unaelewa? Adeni pamoja. Sasa mlezi wenyewe hiyo timu Adeni ndio mlezi wa Tabora. Alafu huku katika watu 40 moyo teua katika kamati ndio Lage yupo. Kuna mechi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba siku ya kesho Simba watarudi kileleni.
Kesho ni Adeni na Lage. Adeni na nani?
Tumekuelewa Aden na Lage. Kwa hiyo inamaanisha kesho Simba anarudi kileleni.
Sasa hiyo kurudi kileleni sasa ndio ataamua mwenyewe Lage.
Asante.